بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. نعم، اقرأ. يقول المؤلف رحمه الله تعالى هو الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه في كتابه القيم القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. القاعدة السابعة، قاعدة سابعة: الإلحاد في أسماء الله تعالى، ni kupindisha katika majina ya Allah aliyakuwa ametukuka. Kwa sababu neno al-ilhad katika lugha lina maana ya al-mailu. Al-ilhad maanahu al-mailu, wa minhu al-lahdu fi al-qabr, na kutokana na maana hiyo ndio al-lahdu, ule mwanandani katika kaburi. Li'annahu ma'ilun, kwa sababu ule mwanandani umekaa upande, umepinda, hauko katikati ya kaburi, unachimbwa pembeni. Ikiwa ni ule mstari wa katikati kama wanavyofanya watu humu, unaitwa ashaqu. Lakini mwanandani ni ule wa pembeni kwenye ukuta wa kaburi wa mbele, yani upande wa kibla, unaitwa lahd, li'annahu ma'ilun ila janibin minhu. Sasa kuna al-ilhad, kupindisha, na hii al-ilhad iko katika aina mbili au katika sehemu mbili. Hapa ametaja ilhadi ya sehemu ya kwanza katika asmaullahi ta'ala, lakini pia iko al-ilhad fi ayati llah, kwa maana al-ilhad ni qisman. Ilhadi iko katika mafungu mawili: al-ilhad fi asma'illahi ta'ala au fi ayati llahi ta'ala. Kismu ya kwanza ni kupindisha aya za Allah aliyokuwa ametukuka, na kismu ya pili ni al-ilhadu fi asma'illahi ta'ala, kupindisha katika majina ya Allah aliyokuwa ametukuka. Na ayatullahi ziko ayatu kauniyya na kuna al-ayatu ash-shar'iyya. Sasa kuna watu wanafanya ilhad katika aya za Allah, wakazipindisha aya za Allah, wakazielekeza kule wanakotaka wao. Jambo hili hapa hakulifafanua kwa sababu sio maudhui yake. Yeye akalifafanua jambo la al-ilhad fi asma'illahi ta'ala, kupindisha katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka. Kisha akafafanua akasema, huwa hiyo ilhad almailu biha, ni kuzipindisha, kuyapindisha hayo majina, amma yajibu fiha, kuyaepusha na kile ambacho kinapasa ndani yake, ukapeleka mahali ambapo sipo, ukapindisha kuepusha na kile ambacho kinapasa ndani yake. Ulipaswa ufanye hivyo au useme hivyo, wewe ukafanya tofauti na vile ilivyokuwa imewajibishwa kwako. Inaitwa al-ilhad. Wa huwa anwa, na hiyo al-ilhad au kupindisha katika majina ya Allah kuko katika aina nyingi. Wa huwa anwa'u, na huko kupindisha katika majina ya Allah kuko katika aina nyingi. Akazitaja baadhi ya aina hizo. Tunaanza na hizi aina mbili. Al-awwalu, aina ya kwanza ya kupindisha, an yunkira shay'an minha, ni kupinga kitu katika hayo majina. An yunkira shay'an minha, ni kupinga kitu katika hayo majina. Ukalipinga jina la Allah ukasema mfano Al-Quddus sio jina la Allah, hiyo ni al-ilhad. Au ukayapinga majina yote, au ukapinga nusu yake au robo yake au thumuni yake na mfano wa hivyo, baadhi ukayapinga, mengine ukayakubali. Hiyo ni inaitwa al-ilhad, kufanya ilhad, kupindisha katika majina ya Allah. Ayunkira shay'an minha, kipinga kitu katika hayo majina, au mimma dallat alayhi min as-sifati wal ahkam, au kupinga kile ambacho kimefahamisha juu yake, yamefahamisha juu yake hayo majina, min as-sifati wal ahkam, katika sifa na hukumu. Tunafahamu kwamba Jina fulani linafahamisha maana fulani, maana ile wewe ukaipinga. Jina hili linafahamisha sifa hii. Tuliposema kwamba Allah katika majina yake Al-Hayyu ni aliye hai, kwenye jina hili kuna sifa ya uhai. Al-Ghafuru ni katika majina ya Allah, na jina hili linafahamisha kwamba Allah ni dhul maghfira, ni mwenye msamaha. Ukasema hapana, ukapinga sifa hiyo haipo hiyo, kama walivyofanya baadhi ya makundi ambayo atayataja hapa Sheikh. Kwa hiyo katika ilhadi ni kupinga vile vile lile ambalo yamefahamisha juu yake katika sifa na hukumu, kama faala ahlu at-ta'til min al-jahmiyya, kama walivyofanya watu wa kupinga, watu wa kukanusha katika Jahmiya au miongoni mwa Jahmiya. Ahlu ta'til, watu wa kukanusha, kupinga wale, min al-jahmiya, miongoni mwa Jahmiya, wafuasi wa nani? Wa Jahmu bin Safwan. Wamenasibishwa na huyo shekhe wao, kiongozi wao anaitwa Jahmu ibn Safwana, ambaye wanawachuoni wote wa ahli sunna wamemkufurisha, zaidi ya wanawachuoni 500 wanasema Jahmu kafir. Sasa wafuasi wake Jahmiya nao pia wanapinga majina ya Allah na sifa zake, wa ghairihim, na wasiokuwa hao. Wa innama kana dhalika ilhadan, na hakika hapana vingine limekuwa hilo ni kupindisha au ni ilhadi. Hakika hapana vingine limekuwa hilo ni ilhadi, hilo la kupinga kitu katika majina au kile ambacho kimefahamishwa na hayo majina, hilo nalo limeingiwa, limezingatiwa ni ilhadi, liwujubi imani biha, kwa sababu ya kupasa kuamini hayo. Simetakiwa muamini. Sasa wewe ukipinga, sasa utakuwa umekwenda kinyume, umefanya ilhadi. Wa innama kana dhalika ilhadan, hakika hapana vingine limekuwa hilo ni ilhadi, liwujubi limani biha, kwa kupasa kuyaamini hayo majina, kuamini hayo hizo sifa zinazopatikana kwenye majina, kuamini hizo ahkamu zinazopatikana katika majina. Wa bima dallat alayhi min alahkami wasifati, na kile ambacho kimefahamisha juu yake, dallat alasma, na yale ambayo amefahamisha hayo majina juu yake, min alahkami, katika hukumu, wasifati, na sifa, allaiqati billahi, zenye kulingana na Allah, sifa na hukumu zenye kulingana na Allah. Wewe ukazikanusha ukazikataa, na ulitakiwa usiamini. Kwa hiyo kwa kutokuamini kwako unaambiwa umefanya ilhad, kwa hiyo wewe ni mulhid. Umeelewa? Fa inkaru shay'in min dhalika, kukipinga kitu chochote katika hivyo. Fa inkaru shay'in minha, kukipinga kitu chochote katika hivyo, mailun biha. Fa inkaru shay'in min dhalika, kukipinga kitu chochote katika hivyo, mailun biha, ni kukipindisha. Amma yajibu fiha, kukiepusha na kile ambacho kinapasa ndani yake. Amma yajibu fiha, kukiepusha na lile ambalo linapasa ndani yake. Athani, aina ya pili ya ilhad, ya kupindisha, ayajalaha, ni kuyafanya hayo majina, ayajalaha, ni kuyafanya hayo majina, dalatan, ni yenye kufahamisha, ala sifati, juu ya sifa ambazo tushabihu sifati almakhluqin, zinafanana na sifa za viumbe. Ni kuyafanya hayo majina ni yenye kufahamisha juu ya sifa ambazo zinafanana na sifa za viumbe. Hiyo pia ni ilhad, hujapinga, lakini sasa zile sifa zilizomo ndani yake katika yale majina, zile sifa zilizomo ndani ya yale majina, wewe wazifananisha sifa zile kama sifa za viumbe, na hali kuwa ni sifa za Allah, sifa za Allah, lakini wewe Wazifanya kama ni sifa za viumbe vile, hiyo nayo ni ilhad. Kwa tumeona aina ya kwanza ilhad ni kupinga kabisa hayo majina, au kupinga zile sifa zinazopatikana ndani ya hayo majina, au hukumu zilizomo ndani ya hayo majina ya Allah. Sawa. Lakini aina ya pili, wewe yakubali hayo majina na hizo sifa, lakini zile sifa zake zilizomo katika yale majina wewe wazifananisha na sifa za viumbe. Wakubali kwamba Allah ni Al-Quddus, ni As-Salamu, ni Al-Mu'min, wakubali Al-Alim, As-Sami'u, Al-Basir, wakubali yote, lakini yale ambayo yanafahamisha zile sifa zinazopatikana ndani ya majina hayo, wewe wazifananisha sifa hizo kama sifa za viumbe. Hiyo nayo inaitwa al-ilhad. Kama faala ahlu tashbihi, kama walivyofanya watu wa tashbihi wa kumfananisha Allah. Kuna watu wanaitwa mushabbiha, wenye kumfananisha Allah na viumbe. Ahlu tashbihi wamefanya hivyo. Na ahlu tashbihi, ugonjwa huu ulianza huko kwa manaswara na kwa Mayahudi na manaswara, na ndani ya Uislamu walikuja nao Ashia Ar-Rafidha na kina Daud al-Jawaliqi. Kisoma mwanzo wa kitabu kwenye kitabu al-Hujja katika Usulul Kafi ameeleza kina Daud al-Jawaliqi na wengineo wanavyomfananisha Allah na kiumbe. Ni ugonjwa kutoka kwa Rafidha, sawa. Kisha ukaenea katika madhahibi nyingine, pamoja na kwamba baadhi ya Muattila kama Jahmiya na Mu'tazila wao wanatupa kashfa hii kwa Ahlus Sunna, sawa, wanawasingizia Ahlus Sunna, wanawaita pia vile vile mushabbiha kwa sababu tu wamethibitisha sifa za Allah. Lakini mushabbiha wenyewe hasa wapo wanazifananisha kweli sifa za Allah na sifa za viumbe, kwa sababu tashbihi ni kumfananisha kiumbe na Allah au kumfananisha Allah na kiumbe. Ukasema mfano elimu ya Allah ni kama elimu ya mtu fulani au kama elimu ya viumbe. Allah ana elimu lakini kama elimu ya viumbe, mkono wake ni kama mkono wa kiumbe, sawa. Ukafananisha katika hili, kuona kwake ni kama kuona kwa kiumbe. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, na Allah hajafanana na kitu. Hii ni aina ya kwanza ya tashbih, au kumfananisha kiumbe na Allah, kama wale waliomuita Uzairi kwamba ni ibnullah, au wakamuita Isa ni ibnullah, wale mumfananisha kiumbe na Allah, pia ile ni tashbih. Ndio maana tukasema ugonjwa huu ulitoka kwa Mayahudi na Manasara, kwa sababu Mayahudi wamemfananisha Uzairi na Allah, Manasara wamemfananisha Isa na Allah. Na kazi nyingi za Allah anazozifanya kwa viumbe wake, kuumba, kuua, kuponya, kuwaponya wagonjwa, kuwafufua wafu, wao wanazinasibisha na nani? Na Isa mwana wa Maryam, na mambo mengi. Kutoka moja kwa moja wanamkimbilia Isa, wanafanya kwamba hizo ni katika kazi zake anazozifanya yeye. Hii nayo ni katika tashbih, shirk, na ni katika tashbih. Tumefahamu haya? Endelea sema, wadhālika lianna at-tashbiha, na hilo ni kwa sababu kwamba hiyo tashbih maana batil, ni maana ya batil, ni maana iliyo ya batili. Tashbihi kufananiza ni maana iliyo batili. La yumkinu an tadulla alayhi an-nusus, haiwezekani maandiko kufahamisha juu ya hilo. Haiwezekani kuwa aya, hadithi zinapotajwa zinafahamisha juu ya kumfananisha Allah, kwa sababu maandiko hayo hayo na akili na maumbile vyote vinaonyesha ya kuwa Allah hafanani na chochote katika viumbe wake, si katika dhati yake wala katika vitendo vyake wala katika sifa zake. Allah hafanani na yoyote, laisa kamithlihi shay'un, hapana mfano wa wasifu wake kitu chochote, hakuna.
Au hapana mfano wa dhati yake kitu chochote, hakuna kilichokuwa mfano wake. Fala tadribu lillahi al-amthal, kwa hiyo msimpigie Allah mifano, hana mfano. Kwa hiyo haiwezekani kuwa maandiko yafahamisha juu ya tashbih. Ukisoma aya fulani, kumbe aya hii Allah kafanana na fulani, haiwezekani. Ndio wanasema li anna tashbiha ma'nan batil, kwa sababu tashbihi ni maana ya batil. Lianna la yumkinu an tadulla alayhi an-nusus, haiwezekani kufahamisha juu yake maandiko, haiwezekani maandiko kufahamisha juu ya hiyo tashbihi. Bali hiya dalatun ala butlani, bali hayo maandishi ni yenye au maandiko ni yenye kufahamisha juu ya ubatili wa tashbihi. Bal hiya dalatun ala butlani, bali hayo maandiko ni yenye kufahamisha juu ya ubatili wa tashbihi. Faj'aluha dalatan alayhi, kuyafanya hayo maandiko ni yenye kufahamisha juu ya tashbihi. Faj'aluha, kuyafanya hayo maandiko dalatan ala alayhi, ni yenye kufahamisha juu ya hiyo tashbihi. Mailun biha, ni kuyapindisha. Amma yajibu fiha, kuyaepusha na kile ambacho inapasa ndani yake. Amma yajibu fiha, kuyaepusha na kile ambacho inapasa ndani yake. Kwa hiyo kuna watu wao wanazijalia zile sifa zilizomo ndani ya majina ya Allah kuwa sifa zile ni kama sifa za viumbe. Hao watakuwa wamefanya tashbihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hana mfano kwa lolote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Athalith, aina ya tatu ya ilhad, an yusammi Allah ta'ala bima lam yusammi bihi nafsa, kumuita Allah kwa jina ambalo hakujiita kwa jina hilo nafsi yake. Kumuita Allah kwa jina ambalo hakujiita kwa jina hilo nafsi yake. Miongoni mwa ilhad ni kumuita Allah kwa jina ambalo hakujiita kwa jina hilo nafsi yake. Mwenyewe hakujiita hivyo, wewe ukamuita kwa jina hilo. Katasmiyati nasara lahu al-aba, kama walivyomuita manasara yeye, kama walivyomuita yeye manasara baba, wanamuita Allah baba. Allah hajajiita kwa jina hilo, sio katika Taurati wala katika Injili wala katika Zaburi wala katika Qur'an, hakujiita kwa jina la baba. Sasa manasara wao wakawa wanamuita kwa jina la baba. Kumuita Allah jina ambalo hakujiita yeye ni ilhad, ni kupindisha ukweli. Utaona mwisho hukumu yake ni nini. Au wewe ukamuita Allah jalla waala mzee, au ukamuita bosi. Maana yake nini? Bosi wetu ni jina lake, ukamuita Allah kwa jina hilo, au mfano wa hivyo, au babu na mfano wa majina kama hayo. Sijasikia hilo kwa watu kumuita babu, lakini natoa mfano tu, kumuita kwa majina ambayo hakujiita yeye Allah ni ilhadi na ni madhambi makubwa. Kwa hiyo katasmiyati nasara lahu al-ab, kama vile kuita manasara kumuita yeye ab, yani baba. Wa tasmiyati alfalasifati iyahu, na kuita au kumuita mafalaisof kumuita yeye, mafalaisof kumuita yeye al-illata al-fa'ila, kwa jina la al-illata al-fa'ila, sababu yenye kuathiri. Mafalasifa wanamuita hivyo. Pia wanamuita al-aqlu al-fa'al, au wanamuita wajibu al-wujudi au wajibu lidhatihi. Sawa. Kwa falasifa wanamuita namna hiyo. Sheikhul Islam wamewarudi sana hao falasifa katika kauli zake nyingi tu. Sawa. Kwa hiyo kumuita Allah kwa jina hilo ni ilhad.
Al-illatu al-fa'ila, sababu yenye kuathiri au yenye kufanya. Wadhalika, na hilo la kuwa kwamba haifai, na hilo lianna asmaa Allah ta'ala tawqifiyatun, kwa sababu majina ya Allah ni tawqifiyatun, ni yenye kusangaa juu ya kusangazwa juu yake, kwa maana kwamba watu watakiwa wasimame, wabaki pale pale, wabaki pale pale, wasisogeze kitu wala wasikirudishe nyuma kitu. Kila kilichotajwa ndicho hicho hicho, tusiongeze tusipunguze. Tawqifia ndio maana yake, kwa sababu majina ya Allah ni yenye kusangazwa, yani ni yenye kuachwa vile vile yalivyo, kusangaza, kukisimamisha kitu kama kilivyo. Fatasmiyatu Allah ta'ala bima lam yusammi bihi nafsahu, kumuita Allah aliyekuwa ametukuka kwa jina ambalo hakujiita kwa jina hilo nafsi yake, mailun biha, ni kulipondosha, ni kuyapondosha haya majina, amma yajibu fiha, kuepusha na kile ambacho kinapasa ndani yake. Kama anna hadhihi alasmaa allati samawhu biha, kama vile ambavyo majina haya ambayo wamemuita yeye kwa majina hayo, nafsaha, nafsi yake, batilatun yunazzahu Allahu ta'ala anha, ni batila, ni batili, yunazzahu Allahu ta'ala anha, utakaswa Allah na majina hayo, Allah utakaswa nayo, haitwi hivyo. Wadhālika lianna asmaa Allahi ta'ala tawqifiyatun, fatasmiyatu Allahi ta'ala bima lam yusammi bihi nafsahu mailun biha amma yajibu fiha, kama anna hadhihi al-asmaa allati samawhu biha nafsaha batila, kama vile ambavyo majina haya ambayo wamemuita samauhu, wamemuita yeye biha kwa majina hayo, nafsaha, kuiita nafsi yake Allah, nafsaha, nafsi yake hayo majina, batilatun, batil, yunazzahu Allah ta'ala anha, kwa sababu hakuna nasi iliyokuja kuelezea kwenye kitabu wala katika sunna kwamba hayo ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewane? Kwa hiyo ilhadi ya kwanza ni kupinga majina ya Allah. Ilhadi ya pili ni kupinga zile sifa na hukumu zilizomo ndani ya majina ya Allah. Ilhadi ya tatu ni kumwita Allah majina ambayo hakujiita yeye. Tumeeleweka hapo? Ya nne sasa, an-naw'u rabi itakuwa an yushtaqa min asma'ihi asma'an lil-asnam, asma'an lil-asnam, ni kuchukua, kuchota kutoka katika majina yake Allah, kuchota kutoka kwenye majina yake Allah majina ya masanamu. Tunaweza kushangaa vipi? Yani wachukua kwenye jina la Allah, jina lile walichukua alafu wachota pale wampa sanamu, kwamba sanamu huyu tutampa jina hili. Kama faala almushrikun, kama walivyofanya washirikina, fi ishtiqaqi al-Uzza min al-Aziz, kama walivyofanya washirikina katika kulichota jina al-Uzza kutoka kwenye neno al-Aziz. Al-Aziz ni jina la Allah. Al-Aziz mwenye kushinda, Al-Aziz, sawa. Sasa wao wakachukua kutoka kwenye Al-Aziz wakatunga jina kutoka kwenye neno hili hili wakasema Al-Uzza, wakamuita sanamu wao anaitwa Al-Uzza. Katika masanamu ya washirikina wa Makka kulikuwepo na Al-Uzza, Allata wal-Uzza. Sasa wamechukua kwenye Al-Aziz neno Al-Uzza. Washtiqaq al-Allati min al-ilahi ala ahadi al-qawlayn, na kulichukua neno Allat, Lata kutoka kwenye al-ilah, muabudiwa wa haki, ala ahadi al-qawlayn, twendapo juu ya moja ya kauli mbili. Afara'aytumul Lata wal Uzza, sawa. Baadhi ya mufassirin wanasema Allata imechukuliwa kutoka kwenye al-ilahi ambayo ni maana yake ni Allah. Hii ni moja katika kauli mbili, kwa sababu kuna kauli ya pili inayosema Lata ni nisba ya kwenye sifa miongoni mwa sifa zake, li'annahu kana yaluttu sawiq, sawa. Yeye alikuwa akiitotesha ile, kwa sababu kama shurbi as-sawiqa maltutan.
Sawa. Shurbi sawiqa maltutan, iko wapi? Huo ni mfano umetaja kwenye nahwu, kuna watu wameshausoma mfano huo. Uko wapi? Kitabu gani? Na atajibu. Nyosha mkono basi. Si mmesoma nyinyi Sharh Qatr an-Nada imeisha hapa. Mmesoma Alfia bin Malik mlango wa mubtada na khabari ukaisha. Sema kwenye Qatr ilipokuwa zungumzia nini Sheikh? Sant barakallahu fik. وقبل حال لا يكون الخبر عن الذي خبره قد أضمر كضربي العبد مسيئا وأتم تبييني الحق منوطا بالحكم. Ibn Malik asema hivyo pale katika Qatr, katika mifano hii miwili, dharbi al-abda musian, hali ile haiwezi kuwa ni habari hata siku moja. Na mfano wa pili, shurbi as-sawiqa maltutan, sawa, hali ile pia haiwezi kuwa habari hata siku moja. Ndio maana wanasema wa qabla hali la yakunu khabara an alladhi kadharbi العبد مسيئا وأتم تبييني الحق منوطا بالحكم. Kwa السويق، sawiqi tumesema nini? Tumesoma katika sira. Sasa sira imesomwa hapa hapa, watu wote wamesikia. Sawiqi ni nini? Sema, mseme basi. Naam. Au ngano, shairi na ukaangwa alafu ukasagwa. Ushasaga ile unga wenyewe, Waarabu walikuwa na tabia ushasaga unga wao ule, yani wanaikanga shairi au ngano inakangwa vizuri kabisa, kisha iva vizuri kama mahindi yanavyokaangwa uketo, alafu yanafundwa unga wake. Sasa wanatia katika mifuko yao, wanasafiri. Wakiwa kwa safarini, ile ni kama ndio andao lao la safari, kama chakula cha safarini. Kwa hiyo ukifika mahali unataka kula, lete maziwa hapo, toa maziwa, utia unga ule, unakoroga, unakunywa, au mara nyingine maji. Sasa inaitwa as-sawiq. Kwa shurbi as-sawiqa maltutan. Maltuta maana yake nini? Ay mablulan, idha bulla alayhi alma. Sawa, ndio maana inaitwa allat, li'annahu kana yaluttu as-sawiq. Ilikuwa kazi yake yeye ilikuwa ni kutia maji au kutia maziwa katika ile sawiq, ndio kazi yake, akaitwa Lat. Kwa hiyo hii ni kauli ya pili. Wanawachuoni wa tafsiri wanaeleza hivyo. Wengine wanasema Lata ni neno limechukuliwa kutoka kwenye al-ilah ambayo ni Allah. Wengine wanasema maana yake ni sifa katika sifa zake, li'annahu kana yaluttu as-sawiqa lilhujaji, alikuwa akiwachanganyia mahujaji unga wa shairi na maji ili wale, akaitwa Allat. Sawa. Lakini tumekwenda kwa ala ahadi alqaulain, twendapo juu ya moja ya kauli mbili. Nadhani mtakuwa mmeelewa. Tumetia nahu huku, tumetia kwenye sira huku. Sasa kama mtakuwa muelewe basi. Fasammu biha asnamahum, wakaita kwa majina hayo masanamu yao, wakaita Uzza na wakaita Lata. Wadhālika lianna asmaa Allah ta'ala mukhtasatun bihi, na hilo ni kwamba majina ya Allah ni yenye kumhusu yeye. Sasa vipi utachukua jina la Allah umpe kiumbe? Haifai kuchukua jina la kiumbe kumpa Allah, na vile vile haifai kuchukua jina la Allah kumpa kiumbe. Yote hayo mawili ni ilhad. Ukachukua jina la kiumbe ukamwita Allah baba, mzee, haifai, kwa sababu haya ni majina ya viumbe, ni ilhad. Hivyo hivyo kulichukua jina la Allah ukamuita nalo kiumbe, haifai. Sawa, lianna asmaa Allah ta'ala mukhtasatun bihi, kwa sababu majina ya Allah aliyokuwa ametukuka ni yenye kumhusu yeye. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, ana Allah majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo.
Wa qawlihi Allahu la ilaha illa hu, Allah hapana mwenye kuabudiwa kwa haki yeye Allah ni ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lahul asmaul husna, ana yeye majina mazuri. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, lahul asmaul husna, ni yake yeye Allah majina mazuri, ni yake yeye tu Allah majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, vinamtakasa yeye vilivyopo katika mbingu na ardhi. Fakama ikhtassa bil ibadati wa bil uluhiyyati al haqq, kama vile alivyojihusisha yeye Allah kwa kuabudiwa kwa ibada na kwa kuabudiwa kwa haki. Wa bi annahu yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, na kwamba yeye vinamsabihi yeye vilivyopo katika mbingu na ardhi. Fahuwa mukhtassun bil asma'il husna, bas na yeye ni mwenye kuhusika kwa majina mazuri. Fatasmiyatu ghairihi biha, kuwaita au kumuita mwingine asiyekuwa yeye kwa majina hayo, ala alwajhi alladhi, kwa wajihi ambao, ala alwajhi alladhi, kwa wajihi ambao yakhtasu bihi Allah azza wa jalla, anahusika nao Allah, wajihi huo Allah azza wa jalla, mailun biha amma yajibu fiha, ni kupindisha katika hayo majina, kuepusha na kile ambacho kinapasa ndani yake. Walilhadu bijamii anwa'ihi muharramun, na ilhadi kwa aina zake zote ni yenye kuharamishwa. Ilhadi katika aina zake zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote ni yenye kuharamishwa. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka, haddada almulhidin, amewatisha wenye kupindisha, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wanapindisha katika majina yake, sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wanayatenda. Kwa mafhumu ya aya hii, almuhaddad la yuhaddad illa hinama yakunu mukhti'an khata'an yastahiqu at-tahdid, mwenye kutishwa hatishwi isipokuwa pale anapokuwa ni mwenye kukosea kosa ambalo linastahiki kutishwa. Ndio dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Wa minhu ma yakunu shirkan, na kuna katika hiyo ilhadi inayokuwa ni shirki au kufran au ni ukafiri, hasba ma taqtadhihi aladillatu shar'iyya, kwa kiasi ambacho kinahukumilia dalili za kisheria. Na kuna nyingine ambazo zinakuwa ni chini ya hapo, sio kufuru wala sio shirki, bali ni bid'a. Na ndio maana watu hawakuwakufurisha Mu'tazila